Unajua mimi ndio chanzo cha mafanikio yako ya kimziki na kila kitu.
Ah, we, kwa shepu gani uliokuwa nayo?
Niheshimu, nipe heshima zangu.
Hebu acha mambo yako hayo, Poshi Queen.
Niheshimu.
Kibinu.
Nipe heshima yangu. Nipe heshima yangu Shemtoi. Fatuma we.
Mbona sielewi what happening? Ina maana huu ni mzimu wa mjomba Nchumali ama ni nani? Huyu father. Ah, kunyangizi. Wewe ni nani? Wewe ni baba yangu mjomba Nchumali? Mzimu wa mjomba Nchumali? Father. Kingi. Mfalme. Nimeakanyaga leo. Sasa kama ni baba Shibwa arudi katika hali yake ya kawaida. Father, nimekubali wewe ni mwamba. Sharuti father, sharuti. Wewe ndio mfalme wa mziki. Halo, nimekubali heshima yako father. Hizo nakupa heshima zako zote za kwako hizo hizo.
Usiogope dogo. Umeuona upande wangu wa pili? Nakuuliza, umeuona upande wangu wa pili? Dharau sipendi. Sitaki dharau. Heshima kwangu. Nikikwambia mimi ndio gwiji wa muziki, Elmando Gebuza ndio mimi, mshenzi mkubwa. Wewe endelea tu kuniita Poshi, sijui Nicole, siku moja nitakuja kukuonyesha maajabu ya dunia. Wewe achana na mimi kabisa. Hata hao wanaonichezea chezea wakina Bikachala, ipo siku nitawaonyesha upande wangu wa pili kama nilivyokuonyesha bwana Shemtoi.
Aise, father, mimi mwenyewe nimekubali, ndio maana nimekupa heshima zako hizo, saluti kabisa, kwa sababu yani kwanza mazingira ambayo yamegeuka geuka hapa nilikuwa sielewi. Kama umenipeleka sijui kuzimu, sijui sehemu gani, nilikuwa sielewi mazingira mazima. Halafu gitaa ambazo ulikuwa unazipiga ni za tofauti tofauti, gitaa ambazo zimeshindikana, mtu hawezi kuzipiga kirahisi. Father, saluti aise, mimi nakupa heshima zangu. Kuanzia leo nitakuheshimu baba yangu mjomba Nchumali, wewe ni kiboko.
Ehe, nataka mmoja mmoja, mmoja baada ya mwingine, kwa sababu dharau naona zimezidi sasa. Mnanichukulia poa. Nimeanza na wewe mwanangu Shemtoi kwa sababu nilikuwa naona hauleti mipaka ya maneno kwangu mimi. Maneno yoyote atakayokujia mdomoni unayaporomosha tu, unanitukana, mara unaniita Nicole, mara Poshi Queen. Sasa nadhani matusi leo mwisho. Ukija kujaribu kunitukana tena, nitakuonyesha upande wangu wa pili zaidi, mshenzi. Nitakuonyesha cha mtema kuni.
You are my father. You are my greatest father. Nitakuheshimu siku zote za maisha yangu. Wewe ndo baba yangu, hakuna mtu mwingine. Kwanza vitu ambavyo umenionyesha hapa vimenishangaza na kunipa maswali makubwa sana katika akili yangu. Kwa nini wewe unasema sijui mama yangu Subira alikuwa anakutwanga makofi kama mtoto mdogo, hali ya kuwa wewe una mazingaumbo ya kikubwa kama hayo? Yaani mazingaumbo yako tosha tu yanatosha kumtisha mtu akakuogopa, mjomba Nchumali.
Mwanangu Shemtoi, umeuliza swali zuri sana. Wacha nikujibu. Acha nikujibu kwa sababu wewe ni kidume changu cha pekee. Damu yangu. Iko hivi mwanangu. Licha ya kuwa mimi nina nguvu kubwa sana ambazo zinaweza kumzuru mtu yoyote wa aina yoyote atakayekuja mbele yangu. Lakini tangu nzaliwe sijawahi kufanya ukatili wa namna hiyo. Ndio maana unakuta watu wananiita Aisha Kibinu, huyu ananiita Nicole, Poshi Queen, lakini siwafanyi kitu chochote kile kibaya. Roho yangu ni ya huruma mwanangu. Ndio maana hata mke wangu Subira alikuwa ananibonda tu kama mtoto mdogo na simfanyi chochote.
Aisee, una roho ya kipekee sana father. Yaani kwanza kuanzia leo mimi nakuappreciate, nakupa heshima zangu zote. Hizo hizo chukua zako father hizo. More respect for you. Sasa kwa nini nisiongee na mama nikamwelekeza situation ya maisha, aina ya mtu ambaye alikuwa anaishi naye ni mtu mwema, hataki ugomvi, halafu mkarudiana mkaishi pamoja?
Ikunga. Sithubutu, anapiga yule mwanamke mimi sijapata kuona. Anagonga na ruka ngumi kabisa, utazani kwamba amejifunza kwa mfuu. Ilibaki kidogo. Yaani hiyo ndio ilifanya mimi nifanye nichukue hatua ya kumpa taraka aondoke. Ilibaki kidogo tu animinye vinyanya mchenzi. Nikamwambia, we mwanamke, unakoelekea utantoa mimi kizazi na utanipoteza uhai. Ondoka. Ndo nikampa taraka. Yule kurudiana mimi siwezi. Sitaweza kuvumilia kivyovyote. Mimi namtaka Bikachala.
Kwani Bikachala alikupa nini Faida? Kwa sababu Bikachala naona sura yake ni mbovu kweli kweli, ni mbovu. Alafu ukiangalia uso umejikunja kunja kama vitunja mbegu vya shimbaje. Lakini ukimwangalia mamangu na sura yake imegrow, mweupe vizuri, rangi yake imenyooka, mzuri. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuchanganya wewe hadi umuone mama yangu hayuko sawa, unampenda Bikachala? Bikachala kakupa nini wewe, mjomba Nchumali? Bikachala ana nini?
Shemtoe, hebu niache kwanza. Samasoti alizonirukia Subira zinatosha. Unataka aje niue? Mimi namtaka Bikachala kivyo vyote vile. Sura yake imejikunja, sijui imepinda upande gani. Hivyo hivyo nahitaji yule mwanamke nimweke kiganjani. Namtaka Bikachala, acha nipambane na hili kwanza.
Nilikuwa nakutamani siku nyingi we babu, lakini leo naona tayari ushaingia kwenye 18 zangu.
Mi mwenyewe nilikuwa nakutamani sana binti, na kuonaga tu na watu maarufu wale wakina Shemtoi, waimba singeli, unapita pita nao mtaani. Nikasema huyu binti siku nikija kumkamata ngingingi kwenye mikono yangu ndo atanijua Nasoro ni nani. Leo bwana umejaa. Leo umefanyaje? Umejaa.
Jamani, kumbe tulikuwa tunaviziana, kila mtu anamvizia mwenzake, leo tumepatana.
Yaani mimi nilikuwa nakutamani muda mrefu sana. We binti ni mrembo. Sasa sijui wewe umenipendea nini maskini.
Kidonge hicho baba, wengine wanaita kipara, wengine wanasema kiparo, mbegu ya ubuyu. Kichwa hicho ndo kimenivutia kwako, na harufu ya tumbaku.
Unanichekesha we binti wewe. Hivi Mwantumu, rafiki yako Stella ameingia ubia gani na wababu?
Hilo swali ungemuuliza mwenyewe labda ndo angekupa majibu sahihi. Mimi sina majibu kwa kweli. Mimi mwenyewe naona siku hizi taipu zake ndo zile wababu tu basi, na sijawahi kumuuliza kwa nini anapenda wababu. Kwa hiyo majibu sina ndugu yangu, nenda kamuulize mwenyewe kwa nini anapenda wababu.
Anajaribia brandi. Wewe unamshauri rafiki yako, bado binti mdogo sana yule. Miaka 23 kweli unatembea na watu wazima kama wale? Alafu sasa hivi kibaya zaidi, ukiingia chumbani kwake ni harufu ya ugoro tumbaku, ugoro tumbaku. Inaonekana anaingiza wazee watatu, wanne, watano mle ndani, zaidi ya mmoja.
We acha tu. Yaani kwanza ashauriki. Ukithubutu tu kumshauri kuhusu hayo mambo, ndugu yangu utayaoga matusi mpaka utakoma. Ndio maana mimi sithubutu kumsogelea kumshauri haya mambo. Namuacha tu namwangalia. Sasa kibaya zaidi, nahisi hata baba yangu yupo kwenye listi.
Ah, we Mwantumu, hebu acha uongo. Hadi baba yako mzee Zumbe.
Kwani anachagua basi? Hebu kwanza achana nayo hayo. Ko? We mzee Kipara?
Yere.
Huyo ni nani tena kwenye jimbo langu?
Halo, harufu ya sebuleni leo imebadilika. Kimunyenge sio kimunyenge, sijui ni harufu gani ya ajabu. Kwanza umeoga kweli shemeji toka uje? Nimeoga bwana shemeji, sema tu labda nguo zangu hizi bado zina harufu ya kijijini, navutiaga tumbaku hizi, mambo mengi hadi shamba huwa naendaga nazo hizi. Sasa nadhani nguo zangu hizi ndo zinatoa harufu. Zimebadilisha sana hali ya hewa ya sebuleni, imekuwa nzito kweli kweli, lakini sio mbaya. Nitakupa gwanda nyingine uvae. Nitakupa 23 kama ya kwangu nyekundu. Ile pale ukivaa 23 uwe na heshima shemeji mjini. Usiongeongee na watu ovyo ovyo. 23 ni kununa tu. Minuno tunasikiaga tu na nili wanasemaga kwenye singeli duli nuna, ndo sisi 23. Sasa shemeji, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana hapa nimeoa, nimemuoa dada yako. Lakini maisha nayo yaishi hapa shemeji ni ya kinyabumbu kweli kweli. Yaani mimi unavyoniona hapa shemeji, napika, nafua nguo, naosha vyombo. Yaani kama ndo nimeolewa, dada yako hataki kupika, hataki kuosha vyombo, kazi zote ambazo zinatakiwa afanye mwanamke hataki kufanya, anataka nifanye mimi. Unanisaidiaje shemeji? Unamaanisha nini? Kwamba wewe tangu muoe dada hajawahi kukupikia chakula, hajawahi kukufulia nguo, nguo zako wewe unafua mwenyewe? Sio nguo zangu tu, bora zingekuwa za kwangu shemeji. Za kwangu nafua kwa sababu si namba mimi 23, hamna shida, ni mikazo tu nafua, hamna noma. Ila sasa nafua nguo za kwake, nampikia chakula yeye. Yaani kazi zote ambazo ni za ndani anatakiwa kufanya house girl au mwanamke ambaye ameolewa, ila mimi nafanya mimi shemeji. Sasa leo naona kidogo angalau zile kelele kelele zile njoo huku njoo upike zimepungua, sijui kwa sababu yako shemeji. Naomba basi uendelee kuishi hapa, usiondoke, tuishi wote wawili humu ndani. Ah, hapana we Kitundu shemeji, dada yangu hana tabia kama hiyo hata siku moja. Yaani japo ni mtukutu Ana hasira na fujo, lakini katika masuala ya kupika anapenda sana kupika, anapenda sana kumpikia mwanaume wake. Hata tulivyokuwa tunaishi kijijini, yeye ndio huwa anapika, anafua nguo, yani ni mtu wa kazi, ni kazi kazi huyu mwanamke. Hapo umepata mwanamke. Sasa unavyoniambia sijui unafua wewe, unapika wewe, unanichanganya. Dada yangu ana tabia kama hiyo. Huyu mbishi. Haya, ya nini kuandikia wino wakati mate yapo? Andika mate, andikeni na mate, acheni wino. Wino upo na mate hapo. Weka mate iteleze. We, sikiliza nikwambie shemeji. We si upo, utajionea mwenyewe kwa macho yako mawili.
We Kitundu, njoo jikoni nikwambie.
Abe, Napiga stori na shemeji kwanza.
We njoo upike.
Umeona kazi.